Mungu Alieziumba mbingu na nchi, Mungu wa utukufu, akakurejeshea maisha yako ya utukufu. Mungu ambaye ni Baba, Mungu ambaye ni msaada, Mungu ambaye anawapa wanadamu chakula na wanyama, akakupe nawe pia chakula, akakuvishe. Yeye ambaye anavisha maua ya kondeni, akakuvishe. Yeye ni Baba, akafanyike kuwa baba kwako, na wewe ukawe ni mtoto wake. Siku zote Mungu anasema, kila ajaye kwangu sitamtupa nje. Tumaini letu sisi ni kwa Bwana, kimbilio letu sisi ni kwa Bwana. Yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, aliyesema neno ikawa, aliyeiumba bahari, aliyeiumba bahari. Mungu ameumba bahari, alafu akaiwekea mipaka. Haya magonjwa yanayokutesa, hizo shida zinazokutesa, hiyo ziki inayokuandama, Mungu akakutenge nayo kwa jina la Yesu. Akakuweke mbali na laana, akakuweke mbali na mikosi, akakuweke mbali na magonjwa, akakuweke mbali na watu wabaya, akakusogeza karibu na baraka zako, ukauone mkono wa Bwana kwenye maisha yako, ukauone wema wa Bwana kwenye maisha yako. Mungu yeye ni Baba, yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho. Nataka nikupe ujumbe. Nadhani unaiona hii bahari. Wana wa Israeli wakati wanatembea kwa ushindi mkubwa na kwa uwezo mkubwa, walipofika mbele walikutana na bahari ya Shamu. Leo tutasema bahari hii inazo meli. Kwenye bahari ya Shamu Biblia haiandiki kama meli zilikuwepo, lakini Mungu kwa fimbo ya Musa bahari iliachia njia, Waisraeli wakapita pakavu. Huu ni mfano ninakupa wewe ambaye matatizo yako ni makubwa, matatizo yako ni mengi. Mungu aliyepasua bahari, Waisraeli wakavuka salama, wakavuka pakavu, akakutenga na matatizo hayo kwa jina la Yesu, akakutenga na magonjwa hayo kwa jina la Yesu, akakutenga na mabaya hayo kwa jina la Yesu. Wema wa Mungu kakuzunguke, wema wa Mungu kakuzunguke, wema wa Mungu kakusaidie, kwa sababu Mungu ni mkubwa kuliko hii bahari. Mungu ni mkubwa kuliko hayo magonjwa. Mungu ni mkubwa kuliko hiyo mikosi. Ninaachilia baraka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia ushindi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wakutetee katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.